Hebu punga mkono wako. Haleluya, haleluya. Basi nipende kushukuru kwa ajili ya kipindi kilichopita na niwakaribishe katika kipindi hichi ambacho kiko mbele yetu. Kwanza kabisa nipende kushukuru sana kwa ajili ya wageni wetu ambao wameacha shughuli zao wamekuja kujumuika pamoja nasi hapa. Bwana aweze kuwabariki sana. Haleluya. Wageni, naomba tupungiane mkono. Mgeni popote pale ulipopunga mkono. Punga mkono mgeni. Haleluya. Haleluya. Mwanakondoo ameshinda. Wasalamu walaikum. Safi kabisa. Basi niwakaribishe katika programu ya kipindi cha muda huu. Tutakuwa na somo maalum, na tunapoanza somo hili niwaalike tuweze kufumba macho tupate kuomba. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Tunapoanza kujifunza maneno yako, kaa pamoja nasi, tuongoze, tufundishe sana mapenzi yako. Utubariki, tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Swali bora kuliko yote yaliyowahi kuulizwa. Hiyo ndio tafakari kwa wakati huu. Swali bora kuliko yote ambayo yamewahi kuulizwa. Sisi wote tumepitia katika kusikiliza maswali au kuuliza maswali. Wangapi wamewahi kuuliza swali? Hebu nyosha mkono kama umewahi kuuliza swali popote pale. Nyosha mkono kama umewahi kuuliza swali. Asante sana. Wangapi ambao wamewahi kuulizwa swali? Yaani wewe umeulizwa swali. Nyosha, punga mkono. Haleluya. Kwa hiyo watu wote tumetembea katika kuuliza swali au kuulizwa swali. Sasa yako maswali ya aina nyingi. Tunaishi katika ulimwengu ambao maswali yako ya aina nyingi. Mengine ni maswali tu ya kawaida, mengine ni maswali ya wakati fulani yanakuwa yanauzi. Mtu anaweza kauliza swali ambalo ana nia ya kukera, kwa hiyo akawa ameuliza swali. Mwingine anaweza kauliza swali kwa nia ya kufanya mzaha. Mwingine anaweza kauliza swali kwa nia ya kujifunza. Kwa hiyo maswali yako ya aina nyingi, na kiukweli ni kwamba kila siku huwa kunakuwa na maswali ambayo unaweza ukajiuliza au ukauliza au ukaulizwa wewe. Na unaweza ukaona kwamba hata kufanya tathmini kwamba haiwezekani, yani hata siku ikapita siku nzima, yani hujaulizwapo swali lolote lile yani. Hasa na wewe utakuwa tena wa namna yake, yani kwamba umekaa kutoka asubuhi hadi jioni hamna mtu yeyote ambaye amekuuliza swali lolote lile. Yaani uko kimya tu, yani hamna aliyekuuliza bwana vipi, unaenda wapi, au umetoka wapi, au unataka nini. Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kila wakati kunakuwa na maswali. Sasa tunaangalia swali bora kuliko maswali yote ambayo yamewahi kuulizwa. Swali la kwanza aliuliza Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, tunakuta Mungu mwenyewe akiuliza swali. Na hili tunaweza kusema kwamba ni swali la kwanza katika Biblia. Mwanzo 3 mstari wa 9. Maandiko yanasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Hili ni swali namba 1 katika maandiko matakatifu, linaulizwa na Mungu. Anamuuliza Adam, uko wapi? Sio kwamba alikuwa hajui kwamba yuko wapi, isipokuwa alikuwa anahitaji Adam aelewe vizuri ya kwamba yuko wapi katika kile ambacho Mungu alikuwa amemwelekeza. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swali la kwanza ambalo limeulizwa katika Biblia.
Na limeulizwa na Mungu kwa nia njema kabisa ya kumtafuta Adam ambaye alikuwa ameenda mbali katika yale ambayo Mungu alikuwa amemwagiza. Hilo ni swali namba moja. Swali lingine tunakuta kwamba Mungu alimuuliza Kaini ya kwamba ndugu yako yuko wapi? Ukienda kwenye Mwanzo ile sura ya 4 pale Kaini alipomuua Habili, Mungu akaenda kumuuliza Kaini kwamba ndugu yako yuko wapi? Sio kwamba alikuwa hajui kwamba yuko wapi, isipokuwa alihitaji kumfundisha kitu kwamba kuna kosa limefanyika hapa, kwa nini umefanya hivyo kwa nduguyo? Sasa hayo ni baadhi ya maswali ambayo ni bora na ya msingi sana ambayo yameulizwa na Mungu. Sasa leo tutaangalia pia swali ambalo mwanadamu aliuliza, ambalo ni swali bora la msingi kuliko maswali mengine yote ambayo yamewahi kuulizwa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza swali la ajabu sana. Tulikuwa tunaongea naye habari za kuhusu unywaji wa vileo kwamba sio salama sana. Akauliza kwamba kama pombe sio salama, kwa nini Mungu alitengeneza ulezi? Alitengeneza kwa ajili ya nini ulezi sasa? Hayo ni maswali ambayo watu wanakuwa wakiuliza kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nikabaki na shangaa kidogo, na anaonekana kwamba ukiangalia inawezekana alikuwa na msingi kabisa. Anasema kama kweli pombe haifai, kwa nini Mungu alitengeneza ulezi? Mimi hata nikikutana na Mungu nitakuja nimuulize siku moja. Kwa hiyo kuna maswali mbalimbali ambayo yameulizwa. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Robert Nelson. Huyu bwana aliuliza swali la ajabu sana. Aliuliza swali la ajabu sana. Huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajidai kwamba ni wajanja sana, yani ana ujuzi mwingi yani. Yeye alikuwa anajidai kama anajua sana yani, na alikuwa hakubaliani na uwepo wa Mungu. Sasa huyu bwana alikuwa na tabia moja, alikuwa mara kwa mara anaenda kwenye barabara yenye njia kubwa ambapo pana pilika nyingi, alafu anatoa sauti kubwa, anasema kwamba nauliza Mungu yuko wapi? Yuko wapi Mungu? Nauliza. Huyu bwana Robert akawa anasema kwamba kama Mungu kweli yupo, alikuwa anaangalia saa yake, anasema nampa dakika 3. Akasema nampa dakika 3, kama kweli yupo basi aniue mimi, nampa dakika 3. Huyo naye alikuwa anauliza hivyo kwa sababu ya upumbavu wake na ujinga wake. Na unaona wakati fulani alikuwa anaachwa tu kwamba zinapita dakika 3, anasema unaona Mungu hayupo bwana, mimi nimewaambia. Kwa hiyo ameshindwa kujibu maswali yangu. Kwa hiyo akawa anajaribu kuelekeza hivyo, lakini tunaona kwamba kwa sababu ya rehema za Mungu hakupenda kusikiliza na kujibu majibu yale ambayo alikuwa anaomba yule bwana. Sasa hayo ni baadhi ya maswali. Baadhi ya maswali. Siku moja mtoto wangu, kijana wangu, aliniuliza swali ambalo kwa kweli nikawa nikashindwa kuelewa kidogo. Alikuwa amesafiri, amepita Mikumi, amewaona wale twiga, tembo. Sasa akaja kuniuliza kwamba baba, unaoneje ukinunua wale unalete nyumbani hapa tu tunawaangalia? Yaani kwamba eti mimi nikanunue twiga nilete nyumbani. Anasema wale naomba, kwa nini usingenunua tu wale walete hapa? Sasa hapo kwa kweli nikabaki nashangaa kwamba nikanunue twiga tena mimi nilete hapa ili awe anaangalia. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yanaulizwa kwa namna mbalimbali. Yako maswali mengi, hatuwezi kuongea yote hapa, yako mengi sana. Hata kwenye maandiko matakatifu kuna maswali ya aina nyingi ambayo yaliulizwa. Sasa tuangalie hilo swali bora liliulizwa na nani na aliuliza kwa namna gani. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 19 na ule mstari Wa 16. Mathayo sura ile ya 19. Kama una rafiki yako hapo hana Biblia, basi unaweza ukakaa naye karibu ukamsaidia kwa ajili ya kuweza kusoma mafungu haya, kwa sababu ni muhimu pia kuweza kujifunza kwa pamoja. Sikiliza Biblia inavyosema na namna ambavyo aliweza kuuliza swali huyu bwana ambalo lilikuwa ni swali ambalo ni bora kabisa. Anasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Hili ndilo swali ambalo mtu mmoja ambaye tena Biblia inamuita kwamba alikuwa ni kijana, na tena kijana huyu alikuwa ni kijana ambaye ni tajiri, ana uchumi wa hali ya juu sana. Kijana huyu akaenda kwa Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko kinaeleza kwamba alienda kimbia, yaani alienda anakimbia kwa Yesu. Alipoenda anakimbia, akapiga magoti, alafu akamuuliza Yesu kwamba Mwalimu mwema, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Hili ndilo swali bora kuliko maswali yote ambayo yamewahi kuulizwa na mwanadamu katika historia yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alikuwa ni kijana, tena alikuwa ana mali tele. Kwa hiyo alikuwa ameishi katika ulimwengu ambao kila kitu alikuwa nacho. Unajua Biblia inaposema kwamba mtu fulani alikuwa ni tajiri, unajua alikuwa tajiri kweli kweli. Kwa hiyo alikuwa ana kila kitu. Na kijana huyu alisikia habari za Yesu na alisikia namna ambavyo Yesu anatoa mafundisho mbalimbali. Kwa hivyo akawa na shauku ya kwamba huyu mwalimu ambaye ni mwema anapotoa mafundisho haya ana makusudi gani? Kwa hiyo kijana huyu alisikia habari za uzima wa milele, kwamba kuna uzima wa milele upo mbele kwa wale ambao watakubali, watapokea, wataamini. Kwa hiyo akajitafakari na akaenda kwa Yesu, akakimbia mbio, akaenda kuuliza, je, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Hili ninaliita kwamba ni swali bora kwa sababu matokeo yake ni ya umilele. Yaani ni swali ambalo lina matokeo ya milele. Unaweza ukauliza kwamba kesho utakuja. Hilo ni swali tu ambalo linahusu kesho hiyo hiyo. Au unaweza ukauliza swali ambalo linategemea tu ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au mwaka mmoja. Lakini huyu bwana aliuliza swali bora kuliko maswali mengine yote. Ninahitaji kuokolewa, ninahitaji uzima. Je, nifanye nini? Nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Sikiliza majibu ya Yesu yalivyokuwa. Mstari wa 17, Mathayo 19, anasema akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Yesu akaanza kutoa maelekezo kwamba kwa nini unaniuliza habari ya wema? Kwa nini huyu kijana akamwita Yesu kwamba ni mwema? Na Yesu hapa alikuwa anatoa fundisho kwamba hakuna kujiinua. Yaani asije akatokea mwanadamu anasema kwamba mimi ni bora sana kuliko huyu, mimi ni mwema sana. La. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba kwa nini kuniuliza habari ya wema? Na anasema aliye mwema ni mmoja. Nani ambaye ni mwema? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mwanadamu asije akasimama akajiona kwamba yeye ni mwema.
Akasema kwamba aliye mwema ni mmoja, na anasema lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni majibu ya Yesu. Unajua leo swali kama hilo linaweza likaulizwa, majibu yakatoka ya aina nyingi, aina mbalimbali. Mwingine anaweza kukuambia kwamba fanya hivi, swali moja majibu yakawa ni mengi. Mwingine anaweza akasema tenda hivi, swali moja majibu yakawa ni mengi kwa mtizamo tofauti tofauti. Lakini hapa tunaangalia majibu ya Yesu Kristo. Alitoa jibu kwa kifupi sana. Mwema ni Mungu, lakini pia ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Sasa ukiendelea mstari wa 18 akamwambia kwamba ni zipi? Ndipo Yesu akasema kwamba ni hizi, akazitaja hapo baadhi. Kwa hiyo Yesu Kristo alitoa majibu ambayo yanaeleweka, yako wazi, ni majibu ambayo yani yamekamilika. Unataka uzima, shika amri za Mungu. Unataka kuokolewa, fata mapenzi ya Mungu. Aliye mwema ni Mungu peke yake. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani hapo kwamba swali hili ambalo ni bora na maarufu na muhimu likajibiwa pia kwa majibu ambayo ni bora na ya msingi na ya muhimu. Ukitaka kuokolewa, basi fata na kutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba hili swali lilikuwa bora kama nilivyosema, kwa sababu linavuka mipaka ya kwenda katika umilele. Lakini pia majibu yanayotolewa yanatolewa pia, kwanza yanaondoa kiburi. Hakuna aliye mwema, mwema ni Mungu. Kwa hiyo yanaondoa kila namna ambayo mwanadamu anaweza akajitukuza, akajiona bora, akajiona kwamba yeye ni mwema zaidi. Anasema mwema ni mmoja ambaye ni Mungu. Lakini kama unataka kupata au kupata uzima, shika amri. Kwa nini Yesu aseme hivyo? Ni kwamba Yesu alimuelekeza huyu kijana tajiri ya kwamba aweze kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Lakini pia mapenzi ya Mungu yanaenda kwa undani zaidi. Ukiendelea mbele hapo, kijana anasema kwamba hayo nimeyashika tangu utoto. Je, nimebaki na jambo gani? Yesu alipomwangalia akamwambia kwamba bado una changamoto moja, ubinafsi, hauna upendo. Kwa hiyo akasema uza ulivyo navyo, wape ambao hawajiwezi, kisha njoo unifuate. Kwa jibu la msingi la Kristo ilikuwa linaelekeza vizuri ya kwamba kufata maagizo ya Mungu unafata katika upendo, unafata katika kutii katika upendo. Maagizo ya Mungu yamejengwa katika upendo. Anatupatia maelekezo mazuri ya kwamba kama kuna jambo bora ni kusikiliza sauti ya Mungu. Unaposikiliza sauti ya Mungu unakuwa na nafasi ya kuwa na uhusiano ulio bora pamoja na Mungu wako. Kwa hiyo kwa kadri unaposikia sauti ya Mungu na kutembea katika mapenzi yake na kutembea katika kutii maagizo yake, wewe unakuwa salama kabisa. Kwa hiyo mchana wa leo tunapojifunza na kutafakari mada hii ya pekee, swali bora ni hilo ya kwamba nifanyeje nipate uzima wa milele? Na jibu bora ni kwamba ukihitaji uzima, pata maagizo ya Mungu, tii amri za Mungu, nawe utakuwa na afya tele katika ulimwengu wa sasa, lakini pia katika ulimwengu ule ujao. Mungu aweze kuwabariki kwa kusikiliza somo hilo. Haleluya. Haleluya. Basi niwaalike tusimame tupate kuomba. Tuombe.
Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa ajili ya somo hili. Swali hili ambalo ni la msingi, tumeona majibu yake. Tusaidie, tubariki, bariki kila mmoja aliyesikia, neema yako ikaweze kuwa naye. Zaidi sana vipindi vyote ambavyo viko mbele yetu uweze kuvibariki na kuviongoza sana mapenzi yako. Tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba hayo na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.